Bismillahi rahmani rahim. Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'd. Watukufu wa Kiislamu, tunaendelea leo na kitabu chetu Alwajiz, ufupi wa aqida ya masalaf. Tuko kwenye mlango wa kuhusu sifa au misingi ya watu wa sunna. Tuko kwenye mlango wa misingi ya watu wa sunna, yaani kwa kifupi usul ahlu sunna, zile ambazo Imam Ahmad amesema rahmatullahi alayhi, akikhalifu mmoja katika hizo mtu basi anakuwa ni mtu wa bid'a aliyepotea kwenye misingi ya watu wa sunna. Hiyo ndio alivyosema Imam Ahmad. Lakini tatizo ambapo lipo watu wa Uislamu katika misingi hii na katika dalili hizi ni pale ambapo utamkuta mtu akiona maneno kama haya kutoka katika hawa maimamu wakubwa, anakuwa anayafahamu vibaya, hasa hasa ikiwa kama mtu hakusoma kwa wana wa elimu. Ndio mtaona vurugu zimejaa katika jamii, watu wanakuwa wanathubutu kuwabidiisha watu na kuwachukia watu na kuwahama watu kwa adna shubuha, kwa shubuha ndogo tu. Lakini angesoma kwa wana wa elimu angeelewa kwamba mtu habidiishwi hivi hivi anapofanya bid'a. Hasa watu wamekiona kauli hii ya Imam Ahmad, hasa unasikia Imam Ahmad ameshasema kwa hama watu wa bid'a, haijuzu kukana watu wa bid'a, tuwalani watu wa bid'a. Anakuja kuwalani watu katika mashehe ya Kiislamu eti ni watu wa bid'a, kwani ni kwa shubuha fulani ambayo wanaweza kuwa wamefanya katika bid'a. Watukufu wa Kiislamu, tunaendelea mlango wetu huyu katika Alwajiz, ni misingi ya watu wa sunna tu katika msingi wa kwanza ambao ni al-imanu wa arkanuhu, imani na nguzo zake. Arruknu al-awwal, nguzo ya kwanza. Sasa katika hiyo misingi, tuko msingi wa kwanza, nguzo ya kwanza. Kwa hiyo tutofautishe maana ya nguzo na misingi. Misingi ni usuli, yani usuli hapa tunakusudia yale, yani ni kama miti ambayo watu wa sunna sunna inatembea kwayo, au kwa ibara iko wazi, kwa matamshi yako wazi ni kwamba Ahlus Sunna wal Jamaa wako na misingi yao, ukikhalifu mmoja unakuwa wewe ni mtu wa bid'a.
Abdullah ibn Abdul Hamid hafidhahullah wa raah. Al-imanu billahi ta'ala, nguzo ya kwanza ni kumwamini Allah tabaraka wa taala. Al-imanu billahi ta'ala huwa at-tasdiqu al-jazimu wal-iqraru al-kamilu. Kumwamini Allah tabaraka wa taala ni kumkubali, aljazim, huna shaka kwa kukubali kwako huko, waliqraru lkamil, na kukiri kwa ukamilifu, walitirafu tamu biwujudi llahi jalla waala, na kujikubalisha kulikotimia kwa kuwepo kwake Allah, wa birububiyatihi, na kwamba Allah tabaraka wa taala ameumba, ay annahu khaliqu kulli shay'in, kwamba Allah ameumba kila kitu, wa rabbuhu wa malikuhu wa mudabbiruhu, Allah ndiye muumba wa kila kitu na mwenye kukimiliki na mwenye kukiendesha na kukipangilia. Ndio maana yake. Cha kwanza ni kuamini uumbaji wake Allah, wa biuluhiyatihi ay istihqaqihi wahdahu alibada, na kuabudiwa kwake, kwamba Allah tabaraka wa taala ndiye ana haki ya kuabudiwa peke yake, wa biasmaihi wa sifatihi, na kwa majina yake Allah tabaraka wa taala na sifa zake, na kwa majina yake na sifa zake. Ay ittisafihi bikulli sifati lkamali wa nuuti ljalali wal asmai lhusna, kwamba Allah amesifika kwa sifa zilizokamilika na sifa njema na majina mazuri. La sharika lahu fi shay'in min khasaisihi, hana mshirika Allah kwenye lolote katika mambo yake khasa. Walqiyamu bimuqtada hadha aliqrar, na mtu kusimama kabisa kwa yanayoambatana au yanayohusikamana na vitu kama hivyo, na kuamini huko ilman wa amalan, kielimu na kiamali. Yani maana yake kuamini kwenye roho yako uamini hivyo, na kwenye vitendo vyako uweke hiyo hali. Ay itminan alqalbi bidhalika itminanan tura atharuhu fi suluki alabd, utulie kwenye imani hiyo, kutulia ambako kunaonekana katika mwenendo wa mwanadamu. Waltizami awamirihi wajtinabi nawahihi, na kujihimiza na kujihitamu na amri zake na kujilinda na kujiweka mbali na katazo zake. Hiyo ndio tauhidi na ndiyo imani ya Allah sahihi, imani ya Allah thabiti. Anaendelea anasema, walimanu billahi taala, kumwamini Allah tabaraka taala, huwa asasu alaqidati alislamiyati wa lubuha, huwa Asasu al-aqidati al-islamiyati wa lubbuha, KUMUAMINI Allah tabaraka wa taala ndiyo msingi na ndiyo fondasio ya aqida ya Kiislamu na ndiyo malengo au ndiyo nyama yake, yani muhimu. Aqida ya Uislamu, unaona kama ukichukua ndizi ukamenya ukatupa maganda ukala ile ndizi, na ile maganda ilikuwa pamoja na ndizi, na ile ndizi inaitwa ndizi kwa ile maganda. Kwa nini? Yale maganda sio muhimu sana, bali yenyewe yamekaa pale kwa kusaidia kitu cha muhimu sana, na ndiyo akida ya Kiislamu. Akida za Uislamu, akida za Uislamu ni nyingi kama kisi mtakavyosikia misingi yote, lakini muhimu sana kuliko zote ni hii ya kwanza, KUMUAMINI Allah kwa kuumba kwake na kuabudiwa kwake na majina yake matukufu na sifa zake. Fahuwa ruknu rakin wa aslu al-usul wa kullu arkani al-aqidati mudafatun ilayhi wa tabi'atun lahu. Kwa hiyo ndiyo nguzo kubwa na ndiyo asl nyeti, na kila aqida ya kila aqida na kila au nguzo, kila nguzo inafata hii, kila nguzo inafata hii. Watabi'atun lahu, kila nguzo inafata hii nguzo ya KUMUAMINI Allah tabaraka wa taala katika zile nguzo tulizozisema, nguzo sita. Falimanu billahi taala, KUMUAMINI Allah tabaraka wa taala utukufu wa Kiislamu, yatadhamanu al-imana biwahdaniyatihi wastihqaqihi lilibada. KUMUAMINI Allah tabaraka wa taala kunaambatana na kuamini umoja wake na kwamba anastahiki ibada, wa biasmaihi wa sifatihi, na kuamini majina yake na kuamini sifa zake. Anaendelea sema wa biasmaihi wa sifatihi wa amma wujuduhu rububiyatuhu ta'ala fa akbaru alhaqaiq ala alitlaq, kuwa kwake Allah na kuumba kwake ndiyo mambo ya haki makubwa moja kwa moja. Yaani KUMUAMINI Allah kuwa kwake na kuumba kwake, hilo ni jambo muhimu, na ndio maana waliolikhalifu hili ni wabaya zaidi. Unaona gisi ya mambo yalivyo, watu wameenda wanakhalifu kadiri gisi yalivyo, lakini gisi mtu anavyoenda na khalifu linatazama, ndio gisi mtu anaenda anakuwa mchache. Tazama, wasioamini uwepo wa Allah na kuumba kwake tunaita wanani? Wapagani, wasiokuwa na Mola. Hao Ndio watu wa kwanza kwa ubaya duniani. Ukimtafuta mtu mbaya katika watu duniani, watu ambao wasiofaa, watu ambao kumekaziwa kuhamiliana nao, ni watu wenye hawakubali hili la kwanza, uwepo kwa Allah na kuumba kwake, wapagani. Na ndio maana dini imekazia ikasema hawa hawaruhusiwi kuolewa wala kula vichinjwa vyao, wala tankihu almushrikin wala tankihu almushrikati hatta yu'minu. Hili ndio likubwa, atakayelikhalifu huyo ni mbaya zaidi. Aya, wa huwa min almusallamati allati la shakka fiha albatta, ni katika vitu ambavyo vimesalimika, haikubaliki kuwa na shaka. Uwepo wa Allah usithubutu kuwa na shaka. Katika vitu ambavyo mtu astahili kuwa na shaka navyo ni hilo. Waqad dalla alayhi alfitratu salima, na maumbile salama, mtu ambaye yuko na maumbile hayajaharibika yanadalilisha hilo. Kwa hiyo mambo ya upagani yako sana kwenye hizi nchi za maendeleo, hawakubali uwepo wa Allah, hawana maumbile salama. Wal aqlu salim, na akili iliyosalimika inalikubali uwepo wa Allah. Ambaye hakubali uwepo wa Allah hana akili salama. Walhisu inda al-insan, na hisia za mwanadamu hazimkubali isipokuwa kuthibitisha uwepo wa Allah. Washar'u almunazzal, hata sasa sheria iliyoshushwa, sheria zote ambazo zimeshushwa zinakubali uwepo wa Allah. Wayahudi, Wakristo, Waislamu, sheria zote zinakubali uwepo wa Allah. Zimetofautiana na nyingine, lakini kwa hili hawakutofautiana. Hii ni dalili ya kuonyesha kwamba hili jambo ni nyeti. Aendelea sema wa min al-imani billahi ta'ala, na katika imani ya Allah tabaraka wa taala, al-imanu biwahdaniyatihi wa uluhiyatihi, kuamini umoja wake. Hiyo tumemaliza, tutaichakachua kwa urefu ambayo tumeashiria. Na katika imani ni kuamini umoja wake Allah na uungu wake, wa asmaihi wa sifatihi, na majina yake na sifa zake. Wadhalika biliqrari bianwai tauhidi thalath, kwa kukiri vipengele vya tauhidi vitatu, wa i'tiqadiha, na kuviweka kwenye akida, kuvikubali, walamali biha, na kuweka kwenye vitendo. Wa hadhihi alanwa'u hiya, na hivi vipengele ndio hivi vipengele ndivyo hivi: tauhidu rububiyya, kumpokesha Allah katika kuumba kwake, wa tauhidul uluhiyya, na kumpokesha Allah katika uungu wake, kuabudiwa, wa tauhidul asma'i wasifati, na kuamini tauhid ya Allah tabaraka wa taala ya sifa zake na majina yake. Sasa hapa anatuanzia sasa kipengele kimoja kimoja kukizungumza kwa urefu. Ameanza na kipengele cha tauhidu arububiyya. Wenye wamekhalifu ili ni watu hawana haya, wamekosa haya. Katika tarikhi, katika vitabu vya Allah, akizungumzia sampuli huwa anaizungumzia kwa makali sana. Tazama wenye wamekhalifu hii akina Firaun, Allah amezungumzia kwa makali sana, kwa sababu hili ni jambo ambalo linaeleweka sana. Kulikhalifu sio jambo lepesi. Maanahu, Al-i'tiqadu al-jazim wal-iqraru al-kamil, hili maana yake ni kuitakidi kulikothibiti na kukiri kulikokamilika, wal-i'tirafu tam, na kujikubalisha kulikotimia, bi anna Allah ta'ala wahdahu rabbu kulli shay, kwamba Allah peke yake ni mola wa kila kitu, wa malikuhu wa khaliquhu wa raziquhu, na ndiye mmiliki wa kila kitu, muumba wa kila kitu, mwenye kuruzuku kila kitu, la sharika lahu, hana mshirika, wala nidda wala samia lahu, hana mwenza wala mazinaa ambao anachangia jina kwa hilo. Hayyun la yamut, yuko hai hafi. Wa qayyumun la yanam, ni mwenye kusimamiza vitu halali, ni mwenye kuwa halalaki. Munazzahun ani naqsi wal ajzi wal aib, aliepukika na upungufu na akaepukika na kushindwa, akaepukika na aibu. Badiu samawati wal ard, alianzilisha mbingu na ardhi. Mudabbiru alalam, mwenye kupangilia ulimwengu na mwenye kupeleka. Walmutasarrifu fihi, na mwenye kufanya katika ulimwengu atakavyo. Walqadiru alayhi, na muweza. Lahu lhukmu wa lahu lamru kulluhu, hukmu ni za kwake na amri zote ni za kwake. Wa biyadihi lkhairu kulluhu, kwenye mkono wake kuna kheri zote. La radda li amrihi, hawezi akathubutu kurejesha amri yake yoyote. Wala muaqiba lihukmihi, hakuna ambaye anaweza akakosoa hukumu yake, kuisahihisha, kuiweka sawasawa, imepinda hii, haya, hamna, hakuna kinachopinda kwa Allah. Ma kana ma shaa kana, atakalo linakuwepo. Wama lam yasha lam yakun, ambalo hataki haliwepo. Wa kullu man fi samawati wal ard abdun lahu wa fi qabdatihi, na kila ambacho kiko mbinguni na ardhini ni mja wake na kiko kwenye mkono wake, mcha kwake na kiko kwenye mkono wake, kwenye kufunga kwake mkono. Wa tahta qahrihi wa sultani, kila kitu kiko chini ya nguvu zake na ufalme wake na uongozi wake. Walimanu biqadai llahi wa qadarihi, na kuamini mapangilio yake na makadara yake. Waliqraru biadli llahi taala fi kulli ma yuqaddiruhu, na kukiri na kukubali uadilifu wa Allah tabaraka wataala kwa kila anachokipangilia. Wa biwahdaniyatihi fi dhatihi wa af'alihi, na kukubali umoja wake kwake yeye kivyake kwenye nafsi yake na kwenye vitendo vyake. Wa khulasatuhu huwa, kwa kifupi hayo tumesema ni kwamba tauhidullahi taala wa ifraduhu biaf'alihi, kumfanya Allah ni mmoja, kumpwekesha Allah tabaraka taala yeye kwenye nafsi yake na vitendo vyake. Yani kitendo cha Allah hafanani na yeyote. Weka tu kwenye akili yako hilo, Allah kwenye kitendo chake hafanani na yeyote. Watu ambao wanapingaga sifa za Allah au vitendo vya Allah ni kwa sababu kwanza kwenye akili yao wanaanza kumfananisha na kiumbe, ndio maana wakapinga. Waqad qamat al-adillatu ash-shar'iyyatu ala wujubi al-imani bi rububiyyati Allah ta'ala, zipo dalili nyingi zinaonyesha hilo jambo. Wal-Qur'anu al-'azim mali'un bi dhikri al-adillati ala rububiyyatihi ta'ala. Qur'ani ukiichunguza imekuja kukariri sana hii akida pia. Wala takadu suratun min suwarihi takhlu min dhikrihi, Ni vigumu kupata sura haikutaja hili jambo, au al-isharati ilayhi, au kuliashiria basi. Fahuwa al-asasu binisbati li anwa'i at-tauhid al-ukhra, hili ndiyo asili ya vipengele vya tauhidi vingine. Kwa hiyo utamwabudu Allah hukubali kama yupo. Kwa hiyo cha kwanza kwanza ni kukubali kama yupo. Ukishakubali kama yupo, sasa ndio ameniambia aje, ndio kumwabudu. Majina yake, sifa zake ndio nakubali, lakini hauwezi ukakataa ile la kwanza ukakubali la nyingine. Lakini unaweza ukakubali la kwanza ukakataa lingine. Unaweza kukubali kama Allah yupo, lakini haumwabudu yeye peke yake. Unaweza kukubali kama Allah yupo na ukamwabudu peke yake, lakini ukapinga baadhi ya majina yake. Ambaye hakubali kama Allah yupo, huyo ni mpagani mbaya zaidi. Kuna ambaye anakubali Allah yupo, lakini anamwabudu pamoja na vingine. Mkristo huyo ana uafadhali kuliko mpagani. Anayekubali uwepo wa Allah tabaaraka wa taala na kumwabudu peke yake, lakini hakubali baadhi ya sifa zake na majina yake, hao ni katika Waislamu wa bid'a. Waislamu wa bid'a, na hao Waislamu wa bid'a ni waafadhali. Waislamu wa bid'a ni afadhali kuliko wasiokuwa Waislamu. Waislamu ambao kuna bid'a, Waislamu ambao ni mubtadi'in, watu wa bid'a ni bora kuliko Wakristo, Wayahudi na wapagani. Si unaona gisi wanaenda wanakhalifu, ndio gisi wanaenda wanakuwa na wafadhali na wanazidiana. Qala Allahu ta'ala, Allah anasema alhamdulillahi rabbil alamin, shukurani za kwake Allah mola wa walimwengu. Yaani sura ya kwanza kabisa, aya ya kwanza kwenye Qur'ani, Allah ameanzia hiyo tauhid ar-rububiyya. Huko chini kwenye reference amejaribu kutambulisha ile neno ar-rububiyyatu lughatan hiya nisbatun lismi llahi jalla wa ala ar-rabb, war-rabb masdaru rabb yarubbu bimaana nashaa ash-shay min halin ila hali tamam. Hili neno maana yake ni alianzisha kitu kukitoka kwenye hali mpaka ikatimia, ndio maana ya ar-rabb, yani mwenye kuumba. Yuqalu rabbahu wa rabbahu wa rabbabahu, katika lugha ya Kiarabu inatumiwa ile neno rabbahu au rabbahu, anaweza kutumia ile neno hivyo kwenye lugha ya Kiarabu, rabbahu wa rabbahu wa rabbabahu. Hiyo ni fi'lu madhi, inatamkwa matamshi matatu, yani kitenzi cha wakati ulioisha. Anasema rabbahu au rabbahu au rabbabahu. Walaha iddatu maanin fi lughati minha almurabbi, katika lugha ina maana nyingi, miongoni mwazo almurabbi, almalik, alsayyid, almudabbir, alwali, almun'im, almutammim, almuqim, alqayyim. Yote ni majina yake. Almurabbi mwenye kuumba, almalik mwenye kumiliki, alsayyid bwana, almudabbir mwenye kuendeza, mwenye kupeleka vitu, mwenye kupangilia vitu, alwali mwenye kutawala vitu, almun'im mwenye kuneemesha vitu, almutammim mwenye kutimiza vitu, alqayyim mwenye kuweka vitu kwenye mstari, kwenye usawasawa na kwenye uzuri. Wallahu ta'ala huwa rabbu kulli shay, na Allah tabaraka wa taala ndiye mola wa kila kitu. Allah tabaraka wa taala ndiye mola wa kila kitu.
Walahu ay malikuhu walahu rububiyya ala jami'i lkhalqi la sharika lahu wa huwa rabbul arbab wa malikul muluk wal amlak. Kila kitu ndio kiumba, hana mshirika, na yeye ndio Mola rabbul arbab, yani Mungu wa waungu. Yeye ni Mungu wa waungu. Sasa kumbe kwa waungu wengine Allah anakubali kama kwa waungu wengine kwa itikadi ya watu. Watu wako na uungu wao, wako na waungu wao, hauwezi ukawaambia hao si waungu, wao wanajua kama ni waungu. Sasa tunawaambia tunawaambia hivi, sasa Mungu wa wao wote ndio yeye. Wa malikul muluki wal amlak, mfalme wa wafalme, mmiliki wa vilivyomilikiwa. Kumbe kana pako wafalme wengine, yeye wako mtu anaweza kuwa ni mfalme, lakini sasa pako mfalme wa wafalme Allah. Walafdhu rabb masdarun musta'arun lilfa'il, ni masdar, chimbuko, imeazimwa kwenye kitendo cha, imeazimwa kwenye mwenye kufanya. Wala yutlaqu lafdhu rabb bil alif wal lam li ghairi llahi ta'ala illa bil idafati mahduda. Na hili jina haifai uliwekea alifu na lam katika lugha ya Kiarabu ukusudie mwingine sio kwa Allah. Kwa hiyo ukitoa alifu na lam katika lugha ya Kiarabu inajuzu kumkusudia sio kwa Allah. Ukisema Ar-Rabb, hiyo haieleweki isipokuwa hiyo ni Allah. Lakini ukitoa alifu na lam ukasema Rabbun, unaweza kumkusudia mwanadamu. Ndio tunapenda kuambia watu kuna majina ya Allah inajuzu wanadamu wayachukue, lakini watukufu wa Kiislamu, elimu ni bahari wallahi. Nimewahi kukutana na shehi halijui hili, nikashangaa. Tusikie madarasa sana kwa Kiislamu na tusome sana vitabu na tutoe madarasa ya vitabu. Wallahi ni masomo hata kwa mzungumzaji. Tunamshukuru Allah kwa hii neema ya kusomesha vitabu. Anaambia mwana sikiaga mnamuita mtu Karimu. Karimu jina la Allah. Wewe ni shehe, sio Muislamu wa kawaida, shehe. Wewe unasikia mnamuita mtu Nasir. Nasir ni jina la Allah. Haijuzu kumwita mtu Nasir. Namsikia mnamuita mtu Hamid, ni jina la Allah. Nikashtuka. Nikasema ilikuwa sasa kama ni Muislamu wa kawaida ndo hajayazingatia haya. Kumbe na watu ambao tunawauliza maswali, watu ambao tunao mashehe zetu, elimu ni bahari. Na elimu kusema uwe nayo nyingi ni kusomesha vitabu madarasa yako, sio yale mawaidha unachagua mada fulani unajitolea jengine. Na Waislamu, ukitaka kupata elimu sahihi yenye kuzingira nyanja zote za maisha, pateni madarasa wanakufundisheni vitabu. Achaneni na yale madarasa ambayo mtu anajisemea yake, ameandaa yake, anajiendea. Sijasema muyaache moja kwa moja, lakini mjihimize sana na kinyume na hayo. Fayuqalu rabbu dar, ili neno sasa litumia kwa mwanadamu, akasema rabbu dar, mwenye nyumba. Kwenye Kiswahili tunasema rabbu dar, mwenye nyumba.
Hatuwezi kusema, hatuwezi tukachukua jinsi ilivyo mkiswahili tukaweka jinsi ilivyo mkiarabu tukaweka mkiswahili, sababu mkiarabu ni Mola, Rabb ni Mola, Mola wa nyumba. Sijawahi kumsikia Mswahili anasema hivyo. Wa rabbul faras, mwenye farasi, yaani maana yake tunafifiza kidogo. Hatuwezi kusema Mola wa farasi, ingawa mkiarabu inajuzu. Kwa hiyo lugha zinaendana na jinsi watu tulivyowasikia wazee na wenye lugha, yani swahibaha, swasikia mwenye nayo kachukua hayo kwenye vitabu vya lugha tofauti, Lisanu la Arab na Tajul Arus na An-Nihaya. Watu wa elimu inabidi kujua ni wapi ambapo ni vitabu gani vya lugha, ukitaka kutafuta neno ulijue maana yake utavitembelea. Hii ni muhimu sana kwa Waislamu kujua vitabu gani vya lugha, kujua vitabu gani vya lugha ambavyo ukitafuta neno utavitembelea. Palitokea gumzo fulani hizi siku kwenye mitandao, unaongea na mashehe zangu wakubwa, akaambia hilo gumzo halipo huku mjini, liko mitandaoni. Gumzo la sulh, neno sulh, watu hawafahamu sulhu maana yake. Watu namsikia mtu anathubutu kusema sulhu eti ni kukaa chini mnapeana mikono mnacheka mnafurahi, eti ndio maana ya sulhu. Nikamsikia mtu mwingine anafasiri sulhu maana yake eti ni kusameheana, kumwacha mtu apitishe bid'a, eti ndio maana ya sulhu hiyo. Tena unakutana huyu ni mtoaji wa mawaidha, mfano unakutana watu wanamsikiza na labda watu wanamuuliza na maswali. Neno kama hili sulhu, tulabu ilmi inabidi wajue ni vitabu gani ambavyo watakuwa wanavitembelea wakiwa na shubha au wakitaka kujua neno maana yake. Hapa ametaja vitabu vitatu, kataja Tajul Urus, kataja Lisanul Arab na Nihaya. Na mimi katika audio yangu nimenukuu kwenye Lisanul Arab. Kwa hiyo watu wa Islam, sulhu maana yake sio kukaa mnasameheana, mnapeana mkono, mnafurahi, mnacheka, eti mnakunywa kahawa. Namsikia eti mnakunywa kahawa ndio sulhu. Yaani maana yake wanasema nini barabarani? Tena huko kwenye mimbar, sheikh, kwenye mikro msikitini, huoni haya, unasema nini barabarani? Eti sulhu maana yake mnapeana mikono, mnakunywa kahawa. Wallahi namsikia mtu anasubutu kusema hivyo. Tena hana uoga wallahi. Idha lam yakun lilfata aunun min Allah, ikiwa kama mwanadamu hana usaidizi wa Allah tabaraka wa taala, kitu cha kwanza kitaanza kumponza ni kule kuthubutu kwake kwenye dini. Ukiingia katika sekta ya dini, kama Allah kukusaidia, jambo la kwanza litakudhuru ni wewe kusema yale masala ya dini, yale maneno ya dini. Maneno ya dini ni jambo la kwanza likubwa. Waman ahsanu min Allahi, waman ahsanu min Allahi, waman ahsanu min Allahi, na ni nani ambaye ni mzuri kwa Allah? Waman ahsanu qawlan mimman daa ila Allah, waman ahsanu qawlan mimman daa ila Allah, ni nani ambaye ana kaul nzuri kama yule mwenye kuwaita watu kwa Allah? Kazi ya kwanza bora ni kazi ya da'wa, lakini hii kazi pia ni kazi inaweza ikamweka mtu motoni akaadhibiwa na akatepeta kuliko wengine wote. Kivipi? Ukiwa uko msomi ukafikisha haki jinsi ilivyo, ni thawabu nyingi sana, utaingia peponi vizuri haraka haraka. Lakini chukua kinyume, we si msomi ukavamia huyu mlango, wallahi vamia wengine, vamia wengine usiowajua, usithubutu hata siku moja kuja kubabaisha kwenye dini kama tunavyoona kwenye mitandao mingi.
Labda mtu kuna dolari zako, unatoka zako Ulaya, mashaallah, watu wanakuheshimu, wanakuogopa. Hasa hasa Afrika ndio wana tabia kuogopa watu kutoka Ulaya. Wanampa mtu nafasi ambayo haimstahiki shi. Anasema mambo ambayo hayafai wallahi. Sulhu, neno sulhu ni neno linatumiwa kwenye lugha ya Kiarabu sehemu tofauti. Idhhab wa aslihuhu, idhhab wa salihuhu. Haya maneno kuna wakati wanatumia yanakuwa na maana moja na kuna wakati wanatenganisha kwenye maana. Nenda ukamsuluhishe, nenda ukafanye sulhu naye. Unaweza kuwa yaani unaenda kumfanyia mtu dawa, inakuwa ni sulhu. Unaenda unakaa naye unampa dawa, bwana, acha haya haya mawili matatu, bwana, nishamaliza kufanya sulhu naye, nishamsuluhisha, msijali. Maana ni kama kumuelekeza mtu na kumweka mtu kwenye usawa. Lakini alhawa, wallahi, alhawa, kufuata matamanio ya nafsi ni jambo tumuombe Allah sana atukinge nalo. Na mimi ndio maana naona kwenye Qur'ani mara nyingi sana Allah tabaraka wa taala wallahi anahamasisha sana watu kumuomba dua na watu kujikinga na matamanio. Wa inna kathiran minan nas, Allah anasema kwenye Qur'an, watu wengi wanapotea kwa kufuata matamanio yao bighairi ilmu. Watu wengi wafuata matamanio wasiokuwa na elimu wanapotea. Namsikia mtu anathubutu anasema hakuna suluhu na watu wa bid'a, hakuna suluhu na kuikana watu wa bid'a. Nani anasemaga hilo neno? Kama hakuna suluhu na watu wa bid'a, nani anasema hilo neno? Unalitamka wewe, ndio wa kwanza unalitamka. Nani mwenye wewe kulisema katika wana wa elimu? Tuna wallahi, sulhu, mtu anashindwa kuelewa sulhu maana yake. Kwa hiyo watu wa Uislamu ni muhimu sana kujua elimu na kuisoma elimu kwa wenye nayo. Mtu mmoja akaja kwa Imam Malik akamwambia auswini, ni usie. Akaambia uswika bitaqwa Allah, na kuhusia umche Allah, wa an ta'khudha al-ilma, na uende kuchukua elimu kwa wenye nayo. Usiende kuchukua elimu kwa watu wenye kusoma, watu wenye kubabaisha, wanapiga piga fujo na jazba. Wallahu almusta'an. Nakutana mtu anakuletea zile dalili za kutahadharisha kuikaa na watu wa bid'a. Yeye anachukua hizi dalili, anazifahamu kwamba mtu tu mmoja akifanya kitendo cha bid'a, huyo mlaani muhame, hafai. Eti mtu akifanya maulidi, huyo ni mtu wa bid'a. Sasa muulize Ibn Hajar ni mtu wa bid'a, alifanya maulidi bala sio kufanya, akaitetea na akaandika kitabu kuitetea. Mtu mwingine anasikia anaambia hawa kina Ibn Hajar wametereza tu, lakini hawakuitetea. Msikini, yani watu wanatafuta maneno si sahihi, hapo sawa sawa kielimu. Subhanallah. Hivyo nilikutana na maneno ya Imam Ahmad, alisema hii ndio misingi ya watu wa sunna, atakayekhalifu mmoja katika hii misingi ni mtu wa bid'a. Wakikutana na maneno sio watawabidisha watu wote. Imamu Ibn Taymiyyah anasema hivi, alikuwa anazungumzia kuhusu maulidi, akasema baada ya maneno marefu akafika kusema fanahnu nastadillu bikauniha bid'a ala anna ithmaha akbar min naf'iha. Sisi mpaka tuseme kama kitu ni bid'a ni kwa sababu madhambi yake ni makubwa kuliko au mabaya yake ni makubwa kuliko manufaa yake. Wadhalika huwa almujib linnahi au wadhalika huwa almujib linnahi. Wa aqul inna ithmaha qad yazulu an ba'd al-ashkhas limuaridin. Anasema Sheikh Ibn Taymiyyah, mtu atakafanya bid'a lakini dhambi yake akaepukika kwayo Baadhi ya watu wanaweza kaepukika kwa madhambi ya bid'a. Huyu ni Ibn Taymiyyah, Limuaridhin, kwa sababu fulani, lijitihadin au ghairihi, labda mtu anaweza kuwa alifanya kitu cha bid'a kwa kujitahidi, yani maana yake ni shehe mkubwa, lakini akakariri kitu, elimu yake ikamuonyesha kama ndivyo kisi kilivyo, akakubali, kumbe akakisapoti, kumbe ni bid'a. Mfuate Ibn Taymiyyah vizuri kwenye Iqtidha Sirat al-Mustaqim, anaandika maneno. Mfuate, anasema kwa kujitahidi, ni mwana wa elimu, akajitahidi akakosea, au kwa kitu kingine. Ulama katika vitu vingine ambavyo vinaweza kumsababisha mtu asi mtu wa bid'a. Miongoni mwavyo shubha. Shubha maana yake hakuelewa, yani upeo wake haujamjalia kuelewa kwamba hii ni bid'a. Hii pia unaweza kumsababisha mtu asimuite mtu wa bid'a. Akasema nyingine, ulama wanasema yote ni kushanukuu. Yeye anaona kama hii ndo haki, hii bid'a yeye anaona kama ni haki. Kwa hiyo ikhlas, yataqarrabu ila Allah bihi, anajikurubisha kwa Allah kwa hiyo bid'a. Anasema mimi Allah atanipa thawabu kwa hii bid'a, sio kwa matamanio, ni bid'a. Anaona kama hii ni ibada. Ewa, dalili zinaonyesha kama hii si sahihi, haelewi yeye. Hii pia ni kitu kingine ambacho kinaweza kusababisha mtu kutomweka kwenye bid'a. Ndio maana ulamaa wakubwa huwa wanaogopa sana kuwaita watu watu wa bid'a. Tazameni wenye wanasubutu kuwaita watu watu wa bid'a, ni kinyume na ulamaa. Mimi napenda kuuliza baadhi ya vijana, nileteeni majina ya watu ambao Ibn Baz alisema watu wa bid'a, Ibn Uthaymeen, Al-Albani, Abdul Muhsin Al-Abbad, Al-Fawzan, majina makubwa. Hao ni ulama, tuache wa zamani, hao ni majina ulama wakubwa wa leo tuko nao, tunawaamini hawa watano. Leta majina ya watu ambao hawa wanasema fulani bin fulani mtu wa bid'a, utakosa shehe, unakipata ni madogo, lakini utakutana mtu anakuwekea kaima ya watu wa bid'a, tena hao ni mashehe, anakuambia hii hao ni list ya watu wa bid'a. Elimu yake ni chache. Kama elimu yake sio chache, basi ni kasiru nadhar, ni mchache wa kutazama. Turudi nyuma kidogo, za Ibn Taymiyyah, Ibn Qayyim, Al-Dhahabi, hawa vigogo ule mwaka wa 700 800. Tafuta majina ya watu ambao wanasema fulani bin fulani mtu wa bid'a, tutani wadogo, tutawaleta hata kwenye tarjuma ya Imam Dhahabi. Lakini watu wenye kufuata matamanio na watu ambao hawana uoga. Kwa nini? Kwa sababu ya elimu chache ndio wanathubutu kufanya hili jambo. Wallahu almusta'an, Allah tusaidie. Waqala ta'ala, Allah anasema ala lahu alkhalq wal amru tabaraka Allahu rabbul alamin, ye Allah ndiye muumba na amri ni za kwake, katakasika Mola wa walimwengu. Wa qawluhu ta'ala, na Allah kasema huwa alladhi khalaqa lakum ma fil ardi jamia, ye Allah ndiye aliyeumba wenye wako ardhini wote. Wa qawluhu ta'ala, na Allah kasema inna Allaha huwa arrazzaqu dhul quwwati almatin, Allah ndiye mwenye kuruzuku mwenye nguvu mkubwa. Wa qawluhu ta'ala, Allah kasema qul man biyadihi malakutu kulli shay, sema kwenye mkono wake Allah ana ufalme wa kila kitu. Wa hadha an-naw'u min at-tauhid aqarra bihi fi al-jumla kuffaru Quraish, na hii tauhidi walikubali hata makafiri wa Kiquraish kwa ujuujuu, kwa juujuu, yani maana yake walikubali kwa jumla. Wa aktharu ashabi al-milal wan-nihal wad-diyanat, na wengi katika watu kuna wanafuata dini wanaikubali tauhidi ya Allah kuumba. Walmushrikuna alqudama alladhina ba'atha Allahu ilayhim ar-rusul fakulluhum kanu ya'taqiduna wa yuqirruna bi anna khaliqa al-alam wa man fihi wa raziqa al-makhluqati jami'an huwa Allahu wahdahu. Na washirikina wa zamani ambao Allah aliwatumia mitume wote walikuwa nakubali kwamba Allah ndiye muumba wa ulimwengu na vilivyomo na ndiye mwenye kuruzuku Walimwengu wote na yeye Allah ni mmoja. Tazameni hata wale wana falsafa, wana wa falsafa wa kabla ya Aristo walikuwa nakubali kwamba Allah tabaraka wataala yupo, illa takhunni dhakira, kama hifadhi yangu kunifanyia khiana, wale wakina Sokrat. Sokrat walikuwa nakubali uwepo wa Allah, lakini wana falsafa waliokuja nyuma yake ndio walikataa kama Allah hayupo. Mpaka leo tunawaona wana falsafa na wazungu wanasema kama Allah hayupo, wengi wao. Qala Allahu ta'ala anhu, Allah anawasema wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal ard la yaqulunna Allah qul alhamdulillah bal aktharuhum la ya'lamun. Ukiwauliza nani aliumba mbingu na ardhi, watasema ni Allah. Sema alhamdulillah, watu wengi hawajui. Waqala ta'ala, Allah akasema qul man yarzuqukum min as-samai wal ard amman yamliku as-sam'a wal absara waman yukhriju al-hayya min al-mayyit wa yukhriju al-mayyita min al-hayy waman yudabbiru al-amr fasayaquluna Allah faqul afala tattaqun. Sema nani anakuruzukuni mbinguni na ardhini, anayemiliki kusikia kwenu, kusikia na kuona, ni nani ambaye anatoa kilichokuwa hai kwa kilichokufa, na nani anatoa kilichokufa kwenye kitu ambacho kiko hai? Yaani nani anakipa uhai kilichokufa, na nani anakipa kufa, na nani anakiua kilichokuwa hai, na nani anapanga mambo? Fasayaquluna Allah, wote watasema ni Allah. Faqul afala tattaqun, waambie sasa, kwa nini hamuogopi huyo Allah? Kwa nini hamuogopi? Na mimi mnamkubali yeye anafanya yote, kwa nini hammwabudu? Wakadhalika lianna quluba alibadi mafturatun ala aliqrari birububiyatihi, ndivyo kwa Uislamu roho za walimwengu zimeumbwa kukubali na kukiri kuumba kwake jalla waala. Walam yunkir hadha tauhida illa ad-dahriyatu fima salaf washuyuiyatu fi zamanina hadha. Hii tauhidi hakuna liipinga isipokuwa wale wa jamaa walikuwa wanaitwa zamani kwamba dunia haina mwisho, ad-dahriya. Washuyuiya ndio hawa wapagani wa kileo. Wengi wao wako Ulaya. Maendeleo ya dunia yali wadanganya kwamba Allah hayupo. Kwa hiyo wapingaji wa hii tauhid ya kuumba kwa Allah ni wachache ambao hawana dini. Lidha fa inna hadha an-naw'a min at-tauhid la yudkhilu sahibahu fi dini al-islam. Ndio maana hii tauhidi haimuingizi mwenye nayo kwenye Uislamu. Kukubali kama Allah ameumba haitoshi kuwa Muislamu, kwa sababu na Wakristo na Wayahudi wanakubali hilo. Wala yasimu damahu wa malahu, ukikubali kuumba kwa Allah na kuwepo kwa Allah, hilo haliwezi likakusaidia kukulindia damu yako dhidi ya mapanga ya Waislamu na kukulindia mali yako dhidi ya ngawira za Waislamu. Waislamu wakija vitani, wewe unakubali kama Allah yupo kweli na yeye ameumbwa, ndio unakubali hilo hilo, basi Waislamu wanaruhusiwa kwenye jihadi kuchukua mali yako na kumwaga damu yako kwa mipaka kisheria. Sisikii hili ukasema kumbe ndio hivyo, tutawachinja makafiri wote. Pana mipaka, mpaka uruhusiwe kumchinja kafiri, kuna mipaka kadhaa. Wala yunjihi fil akhirati min adhabi an-nar wal khuludi fiha, hilo haliwezi likamwokoa mtu akhera dhidi ya adhabu ya moto na kuishi milele ndani ya moto. Ukiwa na tauhidi utaingia motoni milele mpaka uwe na za kufuatia, hata yaltazima bin-nawi thani min anwa'i tauhid wa huwa tauhid al-uluhiyya. Hiyo ndio tauhidi inamuokoa mwenye nayo, ndio tauhidi ya Uislamu. Tauhidi ya pili, tauhidi ya kuabudu.
Ukikataa tauhidi ya kuwepo kwa Allah na kuumba, wewe ni mpagani. Ukikubali lakini hukukubali tauhidi ya Allah ya kuabudiwa, unakuwa Mkristo au Myahudi. Ukikubali zote mbili hizo, tauhid ya Allah kuwepo kwake na kuumba, na tauhid ya Allah kuabudiwa peke yake, hukukubali tauhidi ya tatu, majina yake na sifa zake, unakuwa ni Muislamu lakini mtu wa bidaa kwa mipaka yake tu. Basi tuache darasa la leo hapa, tuache mlango wa maswali madogo, kisha tutaendelea darasa lingine, tauhidul uluhiyya. Kisha pia tutakuwa na darasa la pili leo la tanbihul ghafilin inshallah. Kama kuna maswali karibuni.
Salamu alaikum.
Wa alayka salam tukatu Ilyas.
Naam, Sheikh, swali langu kidogo ni kinyume na mada kidogo.
Naam, tafadhal. Maswali yako sijasahau lakini sijaleta.
Haujapangilia?
Suna darasa tulikuwa hatuna darasa siku nyingi, kisha nikafika na sahau hata pia. Nilikuwa nishaandika shirika mbele yangu kama darasa lolote nikianzaga nitakuwa nishayaweka kwenye usawa, lakini nikafika kutokana na darasa hazikuwepo nikafika na sahau, hivi ndio nakumbuka.
Na lile kuhusu kuumbwa kwa Adam vipi? Na lenyewe ushaliandaa?
Inua sauti kidogo.
Lile la kuumbwa kwa Adam na lenyewe ushaliandaa?
Ile ya kuumba kwa Adam haujanielewa. Ile tumelikhasisishia darasa lake haswa.
Sawa.
Ilikuwa tutalitoa Ijumaa tatu iliyoisha, lakini ndio tukawa tunaumwa kidogo tukuweza. Kwa hiyo ile nafasi ya darasa la aqida ndio lenyewe tutalianza.
Sawa.
Maana hilo darasa kabla sijalitoa lazima nikuandikie kwenye inbox yako wewe na Aziz, msikosi.
Sawa.
Kwa hiyo kama kuna maswali yote ya kusikamana na darasa yaache, na nadhani inshallah inaweza likawa Ijumaa tatu hii kama hapatakuwa udhuru yoyote.
Allah tuwafikishe. Swali langu sasa ni kuhusu mlango wa riba. Kwenye riba
Naam.
kuna masala takriban mawili au matatu hapo kwenye riba. Jambo la kwanza, hapa kwetu kuna biashara ambayo inafanyika au mtu anafanya ili kutaka apate chenchi, ni lazima avunjishe kwa wale ambao huwa wanajivunjisha, na akipana 1000 wanampa 800, na la sivyo hawezi kufanya biashara kwa sababu hana ishanji. Mathalan tuchukue mfano wa konvoyeri, anafanya kazi hatarudishia watu kama hana chenji, na chenji hana pa kuitoa isipokuwa kwa wale wavunjishaji, na akaenda kuvunjisha kwao, akipeleka 1000 wanamchukua 200, wanampa 800, na hiyo tunajua ni riba. Sasa kwa hiyo hali inakuwa ni vipi? Ni dharura.
Jaribu kuinua sauti kidogo, huko hapo pako fujo inasababisha sisikie vizuri.
Narudia tena,
Naam, hivi nakusikia.
mfano wa konvoyeri anatumika, hatarudishia watu mpaka awe na chenji, na kusema apate chenji kwa wale wenye kuvunjisha lazima watoe yemo pesa kidogo. Akipana 1000 wanampa 800, yani wanamkata 200. Sisi tunafahamu kwamba hiyo ni riba. Sasa katika huyo mlango inakuwa vipi? Kwa sababu hatatumika bila chenji, na chenji hana pa kutoa pengine isipokuwa hiyo hiyo sehemu, inakuwaje? Hilo ni moja. Tuulize moja moja au tuulize kwa pamoja?
Acha tuanze moja moja. Acha tuanze moja moja. Hiyo ni riba, bila shaka ni riba yani maanake unampa mtu pesa akupe chenji anakata, la siyama sasa ikiwa ni ile pesa moja, mathalan marundi, mtu anakupa 10,000 umpe chenji, akwambia nakupa 8,000, hiyo ni riba. Subhanallah, wallahi duniani kuna maajabu, kulikuwa tunaingia alama za kiyama. Amerushia mtu sauti, Ya mtu huenda labda atakuwa ni shehe, anasema hiyo sio riba, hiyo anakwambia sio riba. Dalili yake ni ipi? Nimshanga sana Allah. Tena anasema kwa kujiamini, hana shubha, hana shaka katika hilo jambo asemayo kwamba hiyo inaitwa riba al-fadl, hiyo inaitwa riba al-fadl. Masahaba wanane wameipasisha, akamtaja Zaid bin Arqam, akamtaja Ubada bin Samit, akataja Abadila al-Arba, sio wale maarufu katika elimu ya hadithi, akamtaja Abdullah bin Umar ibn Mas'ud, Abdullah bin Mas'ud, Abdullah bin Zaid, na Abdullah bin Abbas nadhani. Anasema hii riba inajuzu, eti ni riba fadhl, ni riba kuzidishia. Anakosea hata kuiita jina, kisha anatoa fatwa kuhalalisha hii riba. Wallahi hii haitwi riba al-fadhl, inaitwa riba an-nasia. Alikuwa azungumzia riba ile ya kwenye benki, alikuwa azungumzia hii ni fadhl, alikuwa azungumzia ile riba eti unamkopesha mtu pesa anakurudishia ziada, ndio akasema hiyo sio riba anasia, ni riba al-fadhl. Wallahi subhanallah, tumuombe sana Allah dua atukinge kuvamia dini na sisi hatuijui, hatukuisoma. Watu wengi siku hizi sasa kwenye mitandao, kwa sababu chama cha Sheikh Abdul Salam Shuair anakuambia kullu man jalasa julisa lahu, kila mtu akiikaa anatoa mawaidha lazima atapata wafuasi, la siyama awe mkakamavu mwenye kuhujumu watu wengine, mwenye kumshinda, lazima atapata watu wakakamavu kama yeye. Hao ndio mashehe wetu hao, hawaogopi lawama ya mwenye kulaumu, pasua. Sababu watu wengi wakimpata mtu wa kuhujumu watu wako juu yake huwa wanakuwa wanafurahi, kwa sababu wao wanakuwa na wahujumu wale watu wako juu yao. So nampata mwenye anadhaniwa kama yuko katika makame yao anawahujumu. Tazameni wale vijana waliletaga hizi habari za jihadi bila shuruti, wale mashehe wao walipataga wafuasi, walipata watu wengi. Huyu ndio shehe huyu, wengine ni baraka. Wewe tusubutu upande tu, uwe mtu wa kuhujumu viongozi, unatukana viongozi, utapata watu wengi watakusikiza na watakupenda, wataona kama uko shehe wa haki. Sasa na wewe chukua jukwaa lako, uwe na hujuma shehe, mashehe wa dini unawatukana, unawabidisha, utapata watu watakuwa pamoja nao nawe. Tena utapata hata wengine wengi sio watu wa dini aslan, hata wavuta bangi watakupenda, watu wafuga Madrid watakupenda. Kwa hiyo ni hatari sana, anatoa hiyo fatwa. Kwa hiyo hiyo ni riba. Lakini sasa swali lako kama nataka kuzingatia, ikiwa sasa ni udhuru, ikiwa ni yani maana yake yani imelazimu niwe na change na siwezi kupata change isipokuwa katika hiyo hali, basi tutakwambia hapo ndo unaingia katika ile hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, istafti nafsaka. Tutaifikia kwenye Arbauna Nawawi. Mtume anasema istafti nafsaka. Kuna wakati wewe unajipa fatwa, kuna wakati Muislamu wa kawaida anajipa fatwa. Lini? Mfano kama hiyo, unatizama hali yako ya kutafuta chenchi hiyo na kazi yako na unaipata vipi, unajipa fatwa. Hapa penifikia hapa ni dharura, hapa penifikia asio haijakuwa dharura. Ad-darurat tubihu al-mahdhurat. Wana wa elimu wakaweka kaida, mambo ya dharura kuna wakati anahalalisha mambo ya haramu, kisha wakafua wanaiboresha hiyo kaida wakasema wadharuratu tuqaddaru biqadariha. Lakini dharura pia inabidi ukadirie, labda nishafikia kwenye mahali ya dharura, ni kama unakosa maji ya kutawaza, hapa penishafikia ni tayamam, au mathalan unaumwa, ukiumwa sio shindo utakupa fatwa ya wewe kutayamam, wewe mwenyewe ndio ajisikie bana, mimi jinsi ninavyojisikia hapa, na ile hadithi istafti nafsaka. Kuna wakati Muislamu inabidi kujitolea fatwa, kwa sababu wewe ndio unajisikia, sio sheria kusikia. Kuna mtu akitawaza baridi homa inafika na panda, au anajisikia kisi baridi ilivyo, hii baridi ni tatayamam, au ai hali asiwezi nikapata maji.
Na hilo ndivyo lilivyo. Wallahu aalam. Allah yajua.
Naam, nimekuelewa. Na swala la pili hapo hapo, kuna shekhe amezungumza kuhusikana na kwenda dukani, kuacha chenchi dukani. Umeenda kununua kitu akawa hana chenchi, akamwambia utarudi kuchukua baadaye, kuchukua chenchi baadaye. Akasema kwamba hiyo ni riba. Sijui vipi hapo kauli yenu na
Ni shehe gani? Shehe gani anasema hivyo? Ni shehe wa Afrika au Arabuni?
Dr. Islam wa Afrika.
Sasa kama wa Afrika acha kumtaja jina. Naam, pako mashehe kadhaa wamesema ni riba, yani masala kuna khilaf. Nimemsikia Sheikh Muhammad Mukhtar Shanqit hafidhahullah, katika huyu ni mmoja katika vigogo baraza kuu la mashehe, anasema kama ni riba. Yeye wa Kenya, sawa, muache wa Kenya, maana inaweza kumfikia. Nimesikia Sheikh Muhammad Mukhtar Shanqit anasema kama ni riba, na wakina Ibn Baz, wakina Ibn Uthaymeen wanasema kama sio riba. Kwa hiyo masala ni yako na khilafu kwenye fiqh. Mmoja katika wenzangu jazahullahu khair, Allah mjaze khair, katika watu wangu ambao nawazania khair sana, amewahi kunitumia malumbano ya watu wako Kenya katika masala, wakasemana vibaya kwa tena watu wa sunna, kamsema mwenzake vibaya kabisa katika masala. Sasa hapana, singesema hivi, haya masala ya ambayo ulama wengi wakubwa wamekhalifu, asingesema hivi. Na hii akamfikia mzania hata vibaya, kama ni mtu anataka shuhura, anataka kujulikana nini, haikuwa vizuri. Haya masala ya kifiqhi pako khilafu, kumtia dosari mwenzako na kutaka kumshusha chini katika masala kama haya, sio vizuri, sio vizuri, hakufanya vizuri yule shekh. Wamenitumia hizo audio watu baadhi ya watu wetu wa karibu kutoka. Kwa hiyo hivi sasa sidhirikiwi na kauli ya nguvu katika masala, kwa sababu siku amenirushiaga nimesikiaga na nitafanya natizama, kwa sababu na mimi nilikuwa naitakidi hivyo. Sasa tulikuona mashehe wakubwa na khalifu, lakini pako pia wengine wanasema kama ni riba. Kwa hiyo masala aweza aingia katika masala naam, kuna washekhe wanasema kwamba inaingia katika masala ya riba ya kuchelewesha, lakini kuna wengine wanasema hiyo ni muamala mzuri, yani maana ni kitu haingii katika riba sababu ni kuamiliana kuzuri, lakini kawaida za elimu zinaonyesha kama ni riba. Sasa inabidi niwe na utulivu kidogo, nione kauli ya nguvu sana, kwa sababu yani masala ya fiqh hakutizami wingi, unaona, tunatazama hoja ya nguvu. Kwa hiyo insha Allah yarudia siku nyingine, wallahu a'lam.
Swali la mwisho ili tuachie nafasi Sheikh,
Naam.
kuhusu dread. Kuna Sheikh ambaye nimesikia anapasisha dread kwa mwanamume na mwanamke yote halali dread, bali akafanya na maajabu zaidi, Allah amuongoze, akasema wakati wa Mtume palikuwa simu.
Palikuwa simu. Ni shehe huyo, ni ustadhi tu kawaida.
Ni ustazi unamfahamu? Tutaongea baadaye inshallah, siwezi kumtaja.
Ah, usimtaje jina lakini. Usimtaje, utaniambia inbox. Usimtaje.
Naam, ndio hivyo.
Naam.
Vipi kuhusu dread? Vipi kuhusu dread?
Kuna yale mambo ya hadharani. Sasa unakutana mtu maskini, wallahi hajasoma haya yote, hatafautishi mambo ya hadharani na mambo ya fichoni. Wallahi mtu anakuja sema kuna siku tutakuwa tuwataja majina ama shehe, anasema hivyo wallahi kwenye misikitini mbele za watu, watu wanacheka wanafurahi. Hivi sasa tuanza kuwasema majina, yani atakuwa anasema majina yake nani? Washehe tofautiana nao. Ha? Mtu anasema eti tena kwa sauti ya ukakamavu kabisa, ya ukorofi kabisa. Allah tukinge na ukorofi wallahi, chombo cha Imam Dhahabi, na naudhu billahi min alhawa wal fadhadha. Allah tukinge na kufuata matamanio na ukorofi. Huyu ni mtu mkorofi wallahi.
Anathubutu kusema tena mbele ya Waislamu na Waislamu wanacheka eti tutakuwa tunawataja majina, eti anatoa dalili eti walikuwa masalafu walikuwa wanataja majina ya watu wa bid'a, na sisi tulikuwa tunataja majina ya watu wa bid'a. Yaani anasema kwa ukorofi kabisa mpaka la ilaha illallah. Yaani unakosa hata ile bashasha na ule utulivu wa elimu, unaona kama elimu hamna. Ibn Umar walimfuata watu kwa panga makadara, akasema waambie kama mimi niko mbali na wenyewe, kwa ukorofi kabisa. So mpaka watu wanamshabikia msikitini kama ni uwanja wa mpira. Hadahu Allah, Allah muongoze. Utakuwa unataja majina ya watu wenye washehe wenye wanakukhalifu, utakuwa unataja msikitini kwa sababu eti masalafu walikuwa wanataja. La ilaha illallah. Wallahi, idha lam yakun lilfata aunun min Allah, mwanadamu kama hana usaidizi wa Allah, kitu cha kwanza kitamponza ni kuzungumza dini. Kwenye mitandao ya leo ni jamii, mpaka watu wanazungumzia dini. Shehe, kutana mtu anakuambia mimi ni shehe, wanamuita profesa, anatoa mawaidha ya Facebook, shehe Facebook, shehe na book, anatoa profesa, anafungua na Zoom na Zoom yake na yeye, wanaingia wanamuuliza maswali, wala hakusoma hata Qur'ani, hajui kusoma kwa kutizamia hivi msafu, hajui kusoma Qur'ani, yeye ni shehe na yeye. Subhanallah, subhanallah. Kwa kifupi, watukufu Islam, tuichukue elimu kwa wenye nayo, na haifai kuwataja majina mashehe ambao labda wanafanya bid'a. Haifai kuwataja taja sana, huenda wako na udhuru. Vipi kuwataja ambao si watu wa bid'a, si wenye kufanya bid'a? Ashakuta mtu atoa dalili za Ibn Taymiyyah. Ibn Taymiyyah alifungwa sababu ya bid'a. Sasa tukuulize, tutajie watu Ibn Taymiyyah wakati wake aliwabidisha. Imam Ibn Taymiyyah aliishi wakati wake na watu wanafanya maulidi wengi. Subki alikuwa anafanya maulidi na anaisapoti maulidi na anahudhuria na anaifanya kwa kujivinjari. Subki al-Allama Taqiyuddin Subki, na huyu ameikana Ibn Taymiyyah si mara moja, wanafanya debate. Alimradi Ibn Taymiyyah kwenye vitabu vingi, na pia na Ibn Qayyim walimwikaza, walimwitia Ibn Taymiyyah, wakawa wanamfanyia mahojiano. Ibn Taymiyyah anaitika na kama anafanya mahojiano, anafanya debate, lakini sijawahi kupata sehemu Ibn Taymiyyah anasema Subki ni mtu wa bid'a, sijawahi kupata. Kwa hiyo inabidi watu tuchukue elimu kwa wenye nayo ndio tutaielewa na tuende jinsi ulama wanavyoenda. Yale ambayo ulama wamenyamaza sisi tunanyamazia. Yale wanasema na sisi tuseme. Kuna mtu akwambia ulama wanaogopa, wanakaa kimya. Lazima waseme ulama wakikaa kimya. Na wewe kaa kimya shehe. Mimi niwafuata baadhi ya mashehe wetu ambao tunawategemea wakubwa nyumbani, nikawafikishia hizi habari, wamesikitika sana. Ndio ziko hizi mitandaoni, kama zipo. Hapo tulikuwa tujui, basi ndio hivyo sasa. Tupe ushahidi kwa ushauri video yako na jiri. Huyu anatupa na huyu anatupa. Sio vizuri. Allahu musta'an. Kwa hiyo kwa kifupi tutazame mashehe na wasiokuwa mashehe. Mtu akwambia simu ilikuwa wakati wa Mtume, simu ilikuwa wakati wa Mtume. Yaani huyu, yaani neno lake tu hili halijibiwi. Labda kama alikuwa anakusudia eti kuna watu wakafasiri Qur'ani kwa njia yao wanayotaka. Akwambia hata umeme kwa Qur'ani. Hayo yote hata ndege kwa Qur'ani. Kama nakusudia kwa ishara sawa, lakini kama sema simu yenyewe ile simu unapiga alo, tutabidi tumuulize sasa Mtume yeye anatumia laini gani? Wako laini leo, wako laini sijui ya kule nyumbani, wako smart ushakaifunga limited sijui kule Saudia pako mobile. Sasa mtume yeye anatumia nini? Allah tusaidie, wallahi ni tatizo kweli, problem wallahi. Subhana. Kuhusu dredi inavyodhihirika ni haramu, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwaona watu hawachanui na hawakirimu nywele kwa mafuta, alikuwa anawakaripia.
Imam Al-Albani kwenye silsila as-sahiha, naam, hadithi kuanzia takriban 98, 98, 99, 100 mpaka 101 amezungumzia hadithi kama 4 za Mtume sallallahu alayhi wasallam, anahamasisha mkiacha nywele zikirimuni kwa mafuta na kichanuo, kwa mafuta na kichanuo. Kwa hiyo dread ukiacha kuchanua na kuweka mafuta si dread, labda zile dread za wanawake za kusuka, lakini dread zile za wanaume hazikubaliki katika hizi hadithi. Na ambako hadithi hata ya Qatada ni dhaifu kwenye baadhi ya sehemu, lakini fil umum maana yake ni sahihi. Alikuja kwa Mtume swalla sallam, kuna kichwa hakuchanua, yani kama dread vile, sababu dread yani zimechakarika yani. Mtume akamkaripia, akaenda akachanua, akapaka mafuta, akarudi. Mtume akamwambia, si ndio vizuri kuliko mmoja wenu atembea na kichwa kutazama cha shaitani. Yani maana yake dread ni nywele za shaitani katika hii hadithi. Kisha kuna matamshi yake dhaifu, akamwambia mtu achanue kila siku, lakini hayo ni dhaifu, lakini maana ya kisa iko na support nyingi. Kwa hiyo dread inapodhihirika, wallahu aalam, ni makosa, ni haramu kuacha dread kwa mwanaume, na kwa mwanamke inakuwa ni mbaya sana, kwa sababu mwanamke ni sehemu ya usafi na dread ni uchafu. Hapo nazungumzia zile dread za kuacha kuchanua na kuweka mafuta. Kwa hiyo zile dread za wanawake walishawahi kunirushia, yani dread za kusuka vile, sikumbuki ziko vipi au wanasema vipi. Hizo sizungumzii hizo, nazungumza hizi za kina Bob, hizo za kina Bob zile wa Rasta. Naam, wallahu a'lam, Allah yajua. Swali la mwisho tuingie tambihul ghafilin, kisha tukaacha maswali mengine baada ya hapo kama yapo.
Naam Sheikh, barakallahu fikum.
Wa yako ya.
Naam, kuna ndugu yetu alitutumia swali akawa amesema tu ukiwa kwenye darsa tulikukumbushe. Ni kutokana na audio ambayo ulikuwa ulitoa kuhusu kutokusaidiana kwenye madhambi.
Naam.
Ukawa ametumia kwamba maenjinieri wetu wasendi kusaidia kujenga makanisa.
Naam. Naam.
Kwa hiyo yeye akawa ni muuza vyuma, akawa amesema je, ikitokea kwa upande wake yeye enjinieri akaja na DV ambayo ni ya kwenda kutengeneza kanisa au kuinstale kanisani, je, na yeye pia haruhusiwi kuwauzia? Barakallahu fikum.
Wayak. Ikiwa kama atajua kama akawa na uhakika au na percent nyingi kama hawa waenda kutengeneza kanisa, asiwauzie kabisa, awauzie watu ambao wataenda kutengeneza msikiti, nyumba ya kawaida. Naam, kama ajui asiwadhanie. Mimi sina maana anavaa msalaba huyu, sasa atakuwa anaenda kutengeneza kanisa huyu. Asiwadhanie. Huyu ni papa, huyu anakuwa ni pastor, huyu anakuja kununua vyuma huyu. Lakini akijua bwana, wakamwambia, na sio lazima dini aimwambia aulize, sio lazima aulize, lakini ukajua kwa njia hii au nyingine, labda wewe engineer ni Muislamu akakwambia sio usimwambie hapa kwangu kuna vyuma, ndio kununua fasi kwingine. Hatukufanya njia au hautofanya njia. Kufanya njia. Allah huwa Razzaq, Allah ndiye aruzuku. Kwa hiyo usiwauzie kabisa hiyo vyuma vyako. Ni kama mfano mtu mwenye kuuza ndizi, akija mtu kununua ndizi anaenda kutengeneza pombe, hairuhusi kumuuzia. Ulama wanazungumza kwa wingi. Pia hata mtu mwenye kuuzisha nguo, nimetoa mfano katika audio, nguo ndogo mathalan hizi kaptula za wanawake, suruali za wanawake, tumashati tule tudogo twa wanawake. Akija mwanamke ambaye kwanza yeye mwenyewe alivaa suruali, usimuuzie suruali. Yeye mwenyewe alivaa kaptula, usimuuzie kaptula, hata wewe Muislamu, kwa sababu ni yakini kwamba ataivaa nje. Au mfano wewe unampa rafiki yako anavaa hizo nguo nje, uko na nguo yako imenipita suruali yangu ichukue, mwanamke unampa, na yeye anavaa suruali nje, unachangia dhambi pamoja naye. Wallahu a'lam, Allah anisaidie. Sawa Imran, nadhani hakuna lingine swali.
Naam Sheikh, hakuna lingine. Barakallahu fikum.
Kwa yako basi tupumzike kama dakika 5 hivyo, tutafika tunaingia tambihul ghafilin.